Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameitaka kampuni ya Mkwawa kuhakikisha ifikapo Septemba 30 mwaka huu iwe imewalipa wakulima wa tumbaku pesa wanazodai, huku akitoa onyo kwa makampuni mengine kuzingatia masharti ya mkataba waliosaini kwa msimu ujao wa masoko ili kuepusha malalamiko yaliyotokea kwa msimu uliopita yasijirudie. Mrindoko ameyasema hayo wakati akishuhudia utiaji saini wa mikataba ya ununuzi wa zao la tumbaku kwa msimu ujao baina ya vyama vya ushirika na makampuni yanayonunua zao hilo.
Nitoe maelekezo kwao kwamba kabla ya kufika tarehe 30 ya mwezi Septemba wao wameshamaliza, na ndio maana nilisema makampuni yote yasimame hapa yaeleze. Wameeleza walichoeleza, mmekisikia. Mimi nitoe msisitizo kwamba basi kwa sababu jambo hili tunaelezwa kwamba ni tatizo la kidunia na si tatizo la kampuni, basi tuendelee kuona kwamba fedha hizi zinaendelea kupungua, kwa maana lile deni liendelee kupungua. Kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 muwe mmemaliza kabisa kuwalipa wakulima ambao mliwalipa kwa sehemu na sehemu nyingine hamjawalipa. Hilo lizingatiwe sana. Mkoa mko hapa na najua watanisikia kupitia vyombo vya habari. Hiyo sasa itakuwa ni ultimatum, hatutakuwa tena na muda mwingine wa kuwapa kwa ajili ya kulipa. Mkazitafute kokote kule zinakopatikana, mhakikishe mmelipa wakulima ile sehemu ambayo imebakia.
Naye mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Katavi Peter Nyakunga amesema matarajio yao ni kuzalisha zaidi ya kilo milioni 19 za tumbaku kwa msimu unaokuja.
Leo tunakwenda kusaini mkataba wa uzalishaji na ununuzi wa tumbaku katika msimu wa mwaka 2023 2024 kwa vyama vya msingi 21. Vyama hivyo vitasaini mkataba na makampuni ya Premium pamoja na Mkwawa, na tukiwa tuna lengo la uzalishaji la kilo milioni 19 28,462 ambapo tunatarajia kwenda kuzalisha msimu wa 2023 2024.
Nelson Mkonyi ni mkulima pia ni mwenyekiti wa chama cha ushirika Makunga, amesema wakulima waliopo kwenye chama hicho wamegoma kusaini mkataba na kampuni ya Mkwawa kutokana na ahadi zao zisizotimia.
Tumeweza kufikia hatua ya kutokusaini mkataba na kampuni ya Mkwawa Rifu kulingana na ahadi zao zisizotimilika, kitu ambacho kimepelekea wakulima wetu kupata matatizo mbalimbali na kukutana na changamoto nyingi kiasi kwamba mpaka leo katika maeneo yale hapaingiliki kwa upande wa viongozi kulingana na uchungu walionao wakulima katika maeneo haya. Wakulima wamekaa wakajadiliana, wakaona kwamba watuagize moja kwa moja tusisaini mkataba huo kabla hatujaweza kupata fedha yetu. Hivyo mkutano wa tarehe 29 mwezi wa 7 uliazimia moja kwa moja kuandika barua kwenda bodi ya tumbaku kwa ajili ya kwenda kuomba kubadilisha kampuni tuliyokuwa tukiitumia, ambapo mpaka sasa hivi hatujapata majibu kutoka bodi ya tumbaku kuja kutupa maelekezo mengine yoyote yale. Hivyo wakulima wakachukua hatua ya kuona kwamba haina haja ya kusaini mpaka hapo watakapopata kampuni nyingine ambayo wataendelea nayo.
Wizara ya Kilimo kupitia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe alivyoelekeza, msimu huu makampuni yanaendelea na vyama vyake ambavyo alisaini navyo mkataba msimu uliopita, ikiwepo Makunga ambaye alikuwa na kampuni. Kwa hiyo kila chama kinatakiwa kiendelee na kampuni yake, kwa sababu kama makampuni yameelekezwa kuendelea na vyama vyake vya mkataba ya msimu uliopita, hata kampuni yenyewe haitaweza kuchukua chama hicho kwa sababu tayari kina mkataba na kampuni nyingine.
Kwa upande wake, meneja wa bodi ya tumbaku mkoa wa Katavi Dominic Swai amewakumbusha wanaohusika na usambazaji wa pembejeo kufikisha pembejeo kwa wakati ili kuendana na msimu wa kilimo. Neema Huseni, Nipashe Digital.